Sana. Katika maisha na safari ya utumishi wa kila mmoja mmoja, tunahitaji kujitambua ni wapi tunaenda na ni wapi tumetoka. Tunaposema kwamba ni wapi tumetoka na wapi tunaenda, inabidi mtu ufanye ujitathmini mwenyewe kwamba kama nimetoka wapi, ninapoelekea ni sehemu gani naelekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukanisaidia kuandika naye andika, naweza kusema kujitambua ni hali ya kujua lengo au kusudi la wewe kuwepo pale. Kama ni labda ni manesi au madaktari, lazima watasema huyo mtu yupo mahali hapa kwa sababu anaumwa au amekuja, kuna mtu amekuja kumuona. Itakuwa inashangaza sana wewe sio mgonjwa utoke hapa useme unaenda hospitali kukaa tu na kurudi. Au kwa mfano nichukulie watu waliopo gerezani, hauna kesi na mtu wala hauna kesi kwa ndugu yako au ndugu yako, utoke hapa useme unaenda tu kutembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Itakuwa ni jambo la kushangaza. Kwa hiyo kama sisi Wakristo pia inabidi tutambue, inabidi tujue kwamba kwa nini tupo hapa duniani, na je, kama tupo kwa muda gani? Ni vizuri tutambue kwamba tunapokuwepo duniani tupo kwa muda fulani, tupo kwa muda fulani ambao ni limited. Maisha ya mwanadamu ni maisha ambayo yako limited. Upo kwa muda fulani na baada ya muda utaondoka. Haleluya. Kwamba just imagine kwa watu ambao walikuwepo miaka fulani kabla sisi ya kuzaliwa, miaka ya 60 na kuja huku juu, wengi wao wametoweka leo hii. Tukizungumzia watu wakubwa ambao hata ni maarufu walizaliwa miaka hiyo, huwezi kumsahau Mwalimu Nyerere ambaye alikuwepo nyakati zile. Huwezi kumsahau King Martin Luther aliyekuwepo wakati ule. Huwezi kuwasahau akina Kwame Nkrumah aliyekuwepo wakati ule. Yesu asifiwe sana. Yamkini hata babu yako ambaye ameondoka juzi na yeye alikuwepo, au bibi yako au mjomba wako. Lakini inabidi utambue kwamba upo mahali fulani na upo muda ukifika au siku ikifika utaondoka mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tupo pamoja. Kwa hiyo kutambua ni muhimu, utambue kusudi na lengo au dhumuni la kuwepo wewe mahali fulani. Kwa mfano leo tunasoma, inabidi ujue kwa nini umekuja hapo, umekuja kufanya nini? Au upo kanisani, Mungu amekuita uende kanisani, umeenda kufanya nini? Kama utakuwepo kanisani na hujajua kusudi la wewe kuwepo kanisani, ni kwamba utakuwa unapoteza muda. Utakuwa unapoteza muda vibaya, kwa sababu hujui upo mahali pale au umewekwa pale kwa kusudi gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuweze kuangalia mambo ambayo yanaweza mambo matano. Nimesema mambo matano yanayoweza kufanya ujitambue. Mambo matano. Jambo la kwanza, mjue Mungu na utembee naye. Katika maisha ya mwanadamu yote yale, wewe ukitembea kwa hisia zako, ukitembea kwa akili zako, hautofika sehemu yoyote ile, wala hautofika mbali, kwa sababu Mungu umemweka pembeni, Mungu umemsahau, umetaka kutumia akili yako na ufahamu wako. Kwamba ili uweze kujua au uweze kujitambua vizuri, ni lazima umjue huyu Mungu, kumjua Mungu na kutembea naye. Maandiko yananiambia kwenye kitabu kile cha Danieli sura ya 11 mstari wa 32. Danieli sura ya 11 mstari wa 32, kwamba nitasoma kwa msaada wa Bwana, kwamba nao watafanya maovu juu ya hilo agano, atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Lakini point B, 11b ndio pointi yangu ya msingi ilipo, kwamba lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makubwa. Kwa kutenda mambo makubwa, hiyo ni kulingana according to the Swahili Vision Union Bible. Hizi za kawaida ambazo tunazitumia wengi wetu. Hiyo ndio inasema hivyo. Lakini kuna Biblia nyingine kutoka kwenye Habari Njema. Hii inasema atawashawishi kwa hila wale walioasi agano, lakini watu walio waaminifu kwa Mungu wao watasimama imara na kuchukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia King James Version Biblia inasema hivi, ni Biblia ya Kiingereza, anasema and such do wickedly against the covenant, God shall be strong and do expel he crafty flatterers the people that do know their exploits. Hizi Biblia tatu zote zinazungumzia jambo moja ambalo limetiliwa mkazo au muhimu sana kwenye huu mstari wa 11b, kwamba lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Mtumishi wa Mungu Daniel alipewa ufunuo huu akiwa bado utumwani kule Babeli. Kipindi kile alikuwa anaishi utumwani Babeli miaka kadhaa, ilikuwa ni mwaka kati ya hii sura ya 10 mpaka 12 imeandikwa mwaka kati ya mwaka 330, 530 mpaka 536. Kwenye historia inaeleza hivyo kwamba hii sura ya 10 kwenye kitabu cha Danieli sura ya 10, 11 na 12 zimeandikwa mwaka wa 530 mpaka 536. Lakini pia hiki kitabu kimeandikwa mnamo karne ya 6 kabla ya Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo utaona ni wafalme wawili walikuwa wanazungumziwa, lakini zilikuwepo falme mbili ambazo zilikuwa zinazungumziwa hapa. Zilikuwepo kati ya Mungu wa mbinguni na miungu mingine ambayo ilikuwa inazungumziwa. Ukisoma vizuri maandiko haya kuanzia sura ya kwanza mpaka 30 na kuendelea, utakuja kugundua ni nini kinazungumziwa. Kwa hiyo Daniel alipewa ufunuo au alipewa ujumbe kwa ajili ya watu wa mahali pale, watawala pamoja na watu waliokuwepo pale. Walikuwa wanapitia nyakati ngumu sana, kwamba kiasi kwamba wakikuona wewe unafundisha neno la Mungu unatiwa hatiani. Tunaona kwenye kitabu cha Daniel wengine nafikia hatua anatupwa kwenye mashimo ya simba kwa sababu wanaeneza Injili. Ilikuwa nyakati zile kueneza Injili kwa ni zama hatari sana au zilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu watawala walikuwa ni chini ya utawala wa Medi na Wajemi, ambazo sheria zao zilikuwa zibadiliki. Wakisema leo wameweka sheria kwamba wakati wa ibada au wakati mfalme anapita unaruhusiwi kunyanyua kichwa, lazima usujudu mpaka chini. Endapo mfalme akiwa anapita labda vinumi vimepigwa au filimbi ukanyanyua kichwa, adhabu yako itakuwa ni kifo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao watawala waliishi kwenye maisha magumu sana. Waliishi kwenye kipindi ambacho kilikuwa ni kipindi watu wanamtumikia Mungu kwenye mazingira magumu sana, tofauti na injili za leo hii ambazo tunaziona. Mtu anaweza kwenda sehemu ukahubiri, ukahudumu, wengine tunakuta pale kwenye dada wanahubiri, kwenye vituo vya dada wanahubiri, lakini hakuna mtu ambaye anakugusa, anakuuliza. Lakini nyakati hizi ilikuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo huu ujumbe unakuja kama kuwatia nguvu kwamba lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Mambo makuu ni aina gani? Ni yapi ambayo yanazungumziwa hapa? Mtumishi wa Mungu Daniel anajaribu kueleza, anajaribu kuonyesha kwamba ni ujasiri gani unazungumziwa au ni mambo gani ambayo yanatajwa kwenye kitabu hichi, kwamba inabidi uwe jasiri hata kama unakutana na changamoto ngumu. Tunaona vijana kama kina Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa ni vijana jasiri ambao hata kama mazingira yalikuwa hayaruhusu, iliwalazimu wasimame katika kweli na haki kutetea Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Iliwalazimu akina Daniel hawaruhusiwi kuomba, lakini ilimlazimu Biblia inasema Daniel akafungua madirisha, akafunga kwa siku 21. Na wakati ule sheria zile zilikuwa ziruhusu watu kuomba, walikuwa hawaruhusiwi kufanya ibada. Lakini hawa ni vijana ambao walidhamiria kwamba wao watamwabudu Mungu, watamuomba Mungu, haijalishi ni jambo gani litatokea. Kwa hiyo hawa ni mfano ambao unaonyeshwa kwenye Biblia kwamba kumbe ni watu ambao wana ujasiri. Ni Mungu gani wanamjua wanayemwabudu? Ni Mungu gani wanamjua wanayemtangaza? Sio kwamba wanamwabudu Mungu ambaye ni giza, sio kwamba wanaabudu Mungu asiyemjua, asiyeleta matokeo. Hapana. Ndio maana mpaka wanazima kutupwa kwenye moto au tanuru la moto, lakini bado wameng'ang'amara, lakini bado wamesimama kwenye imani. Wanasema haijalishi hata kama sisi ni kufa kwa ajili ya Kristo, tutakufa tu, hamna shida, lakini sisi tunamwabudu huyu Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema baada ya hawa watu kuonyesha mfano, baada ya watu kusimama kupitia Mungu wao, Mungu mwenyewe hakuwaacha, aliwatetea, aliwapigania. Haijalishi walipita katika mazingira magumu ya aina gani, lakini bado Mungu aliendelea kuwasaidia, Mungu aliendelea kuwalinda. Ilikuwa ni kitu cha ajabu sana mtu utupu kwenye shimo la simba, na simba ana kama siku tatu hawajala, lakini utoke ukiwa mzima. Huyu ni nani aliyefanya? Huyu ni Mungu ambaye alifanya. Walimwamini, walionyesha dhamira zao za ndani kwamba wanamwamini Mungu anayeishi. Ni ngumu sana kutupa kwenye tanuru la moto alafu utoke bado ukiwa mzima. Hayo yote jamani, nani alifanya? Ni Mungu wa mbinguni. Yesu asifiwe sana. Kwa nini Mungu alifanya? Ni kwa sababu walimjua ni Mungu ambaye wanaishi naye, ni Mungu wa aina gani, lakini pia hawakumficha Mungu wao. Hata sheria zilipowabana walimdhihirisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndugu yangu, jioni ya leo nataka niseme kweli kwamba kweli ya Mungu ni ipi? Kweli ya Mungu anataka sisi tumjue Mungu tunayemwabudu, lakini pia tutembee naye. Unapokuwa sehemu yoyote ile, usifiche Mungu wako, mdhihirishe. Haijalishi upo katika mazingira gani, haijalishi upo katika maeneo gani, haijalishi familia yako inakutenga, haijalishi ndugu zako wanakukataa, lakini huyu Mungu ambaye anakukataa kwa sababu yake, ipo siku atakutetea. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ndugu zangu katika Bwana, jambo la kwanza ni kwamba mjue Mungu na utembee naye. Kwamba kwa leo tunaweza tukajifunza nini? Anaposema atashawishi kwa hila, maana yake kumbe kuna wakati ambapo shetani atakuja kwa hila. Mtu akisema hila, unatumia hila, maana yake ni ujanja ujanja, udanganyifu, uongo uongo, kwamba kuna mazingira ambayo shetani ataweza kutengeneza mazingira hayo, lakini kama utamjua Mungu wako, kama utasimama na Mungu wako huyo, hautoangamia na Mungu atakutetea. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kile unachotaka kuwa. Nimesema mambo matano atakayofanya wewe ujitambue. Jambo la kwanza tumesema umjue Mungu na utembee naye. Jambo letu la pili ni kwamba tumia muda wako mwingi kwa kile unachotaka kuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba je, wewe unatamani kuwa nani au unapenda kuwa nani?
Ni vigumu sana kama wewe unatamani kuwa fundi cherehani, lakini utakuwa unashinda barazani unacheza bao. Automatically wewe hautakuwa professional kwa sababu hujatumia muda wako mwingi kwa kile unachotamani kuwa. Au kwa mfano wewe unatamani kuwa mwalimu, lakini muda wako mwingi unautumia labda kwa kuangalia movie. Yesu asifiwe sana. Au wewe unatamani kuwa mwimbaji mkubwa, lakini baada ya kutumia muda mwingi kwenye kufanya practice ya kuimba, labda unatumia muda mwingi kufanya mambo mengine. What I want to say, maana yake wewe hautakuwa competent enough kwenye sehemu ambayo unataka kuwa. Hata tunaona kwenye elimu za kawaida tu hizi. Mtu kama ni anataka kuwa mwandishi bora vitabu, automatically atakuwa ni mtu ambaye anakuwa anasoma vitabu vingi. Ni mtu ambaye atakuwa anasoma mambo mbalimbali, anataka kujua. Yeye atakapokwenda kuandika aje na taarifa sahihi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba tumia muda wako mwingi kwa kile unachotaka kuwa. Haiwezekani wewe unasema unatamani kuwa mwinjilisti, lakini muda mwingi unatamani kupiga story vijiweni. Wewe tutakushangaa ni mwinjilisti wa aina gani? Kwa mwinjilisti unatamani kwamba wewe kama ni mwinjilisti utakuwa ni mtu ambaye unafuatilia mafundisho kwa wachungaji wakubwa, kwa wahubiri wakubwa ambao wamevuka viwango. Na hii Efeso 5:16 kwamba mkiukomboa wakati, maana zama hizi ni za uovu. Uovu. Kwenye hii Waefeso 5:16 Biblia ambayo ni habari njema ambayo ni Kiswahili cha kisasa sasa. Nisema Biblia habari njema ni Biblia ambayo ina Kiswahili cha kisasa. Cha kisasa ndio tutumie tu cha kawaida. Yeye anasema tumieni vizuri muda mlionao, maana siku hizi ni mbaya. Tumieni vizuri muda mlionao, maana siku hizi ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya maandiko nimeweka maandiko mawili kutoka kwenye vitabu viwili tofauti, ni kuonyesha kitu kwamba kumbe tunapoishi hapa duniani tusiishi kama hatutaondoka. Tusiishi kama yani tunaishi milele hapa duniani. Inabidi tujue kwamba tunaishi hapa ni kwa muda fulani na kwa kipindi fulani, kwamba upo wakati ambao wewe utaondoka, mimi nitaondoka. Maisha ya mwanadamu yapo katika vipindi vikuu vinne. Mtu mmoja wewe kusema akasema kuna kipindi cha asubuhi ambacho tunaita good morning, kuna kipindi cha mchana ambacho ni good afternoon, na kipindi cha jioni ambacho ni good evening, na kipindi cha jioni ambacho ni good night. Akasema hivyo vipindi vimegawanyika katika sehemu hizo nne, ambapo kipindi cha morning ambayo ni asubuhi ni kile kipindi ambacho wewe sasa bado unakuwa mtoto mdogo, unavaa kaptura, hata yamkini ujitambue vizuri, unajikojolea kojolea bado. Ni kipindi sasa ambacho wewe yani ukisimama unasimama unajiona ndio wewe sasa. Ukisimama sehemu unasema kama sio mimi nani aseme? Bwana Yesu asifiwe sana. Waseme wote, hakuna mwenye sauti nzuri kama mimi, hakuna mwenye kifua kizuri kama mimi. Hadi inasema nani sasa huyu agune? Yesu asifiwe sana. Hicho ni kipindi cha ujana ambacho wengi huwa tunatamba. Ni kipindi ambacho kila mmoja huwa akimwangalia mtu anamfurahia. Ni kipindi ambacho kila mmoja akisimama anaweza kuonekana kwamba ana muonekano mzuri, ana muonekano wa kupendeza, ana muonekano wa kuvutia. Hicho ni kipindi cha mchana. Lakini kipindi cha jioni ni kile kipindi ambacho sasa umeanza kuchoka choka. Yesu asifiwe sana. Kama ulikuwa ni saa 6, tunaweza kusema sasa kama ilikuwa ni asubuhi tunaweza kusema sasa wewe umekuwa saa 6. Yesu asifiwe sana. Au saa 12 za jioni. Mara nyingi wanapenda kutumia huu msemo kwa wadada, sijui wanawaonea sana. Wanasema asikiwa ni asubuhi ni bado ni binti, wanasema huyu ni saa 6 huyu. Lakini akisogea sogea wanasema hizi parachichi saa 12. Yesu asifiwe sana. Sasa ndio hicho kipindi ambacho jioni hiyo kila mmoja anaanza kusema lakini kidogo naona uzee unakunyemelea sasa, unakunyemelea. Hicho ni kipindi cha jioni sasa, cha jioni. Lakini kwamba hata kama amekutana na vizuizi vingi sana, hata kama amekutana na vipingamizi, lakini bado wasimame katika nafasi zao, wasimame waitetee injili ya Kristo, kwamba wasimame wahubiri katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu Paulo anatukumbusha leo kwamba mazingira ya leo haijalishi tunakutana na changamoto za aina gani, inabidi tumdhihirishe Mungu wa kweli. Inabidi umdhihirishe Mungu wa kweli. Wewe unapopata changamoto, Mungu akaisolve ile changamoto. Unapokuja kusema na kutoa ushuhuda, kuna mtu mwingine anainuliwa, kuna mtu mwingine anaponywa. Yamkini unapitia changamoto moja, ndugu yangu. Yesu anakupenda wewe mwana wa Mungu. Yesu anakuhitaji sana mwana wa Mungu. Yamkini bado hujasema ni nini kinakusumbua au ni jambo gani linakutesa. Anasubiri tu wewe useme, anasubiri wewe tu utaje kwamba Baba, ina 1 2 3, nataka unisaidie. Kwamba tukijua wakati kwamba wakati wetu wa kuishi duniani sio mrefu sana, sisi hatutaishi kama tutaishi milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu, niwaambie kweli kwamba kweli na hakika kweli ya Mungu inataka sisi tuishi vizuri, tutembee katika mapenzi ya Mungu, tutembee kwenye namna ambayo inampendeza Kristo. Nimesema kwamba kuna nyakati ambazo mtu unajisahau. Kwa maana hiyo, kwa nini nasema tunaishi kama Tuishi kwa muda kama tunaishi sehemu kama tuishi tena. Kwa nini? Kwa sababu hata watu ambao walikuwepo miaka hiyo hapa chuoni leo hii hawapo. Watu ambao walianzisha chuo hiki miaka ya 74, 1974 mpaka 78 pale wanaanzisha hiki chuo hata kabla ya vita ya Uganda na Tanzania kuwepo. Leo hii wamesahaulika. Yamkini hata wengine hawapo hai kabisa. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaweza tukajifunza kwenye maisha yetu ya kila siku, kwamba kama mimi nilikuja mwaka fulani itafika hatua na mimi nitaondoka. Kwa hiyo kwenye maisha ya ulimwengu wa leo tunajifunza nini? Kwamba kama sisi wa Kristo na wapitaji wa dunia hii tuishi katika mapenzi ambayo yanampendeza Mungu. Tuishi kwa kupendana, tuwe na upendo, tuwe na umoja, tuishi maisha matakatifu. Hiyo ndiyo misingi ambayo inampendeza Mungu, tuishi katika hiyo na kutembea katika maisha hayo. Yesu, maisha yako, ambatana na watu sahihi. Watu sahihi ni watu wa aina gani? Ambatana na watu sahihi kwenye maisha yako. Nataka niseme hili, mwana wa Mungu, kwamba yamkini tunapitia changamoto kwa sababu ni watu wengine ambao tumejiambatanisha nao, kwa sababu ni watu wengine ambao tumekutana nao wamekuja kuharibu safari ya maisha yetu ya mafanikio ya kiuchumi, lakini pia ya kiroho. Haleluya. Tunapoishi kwenye dunia hii, mpaka Yesu anafikia hatua anawaambia wanafunzi wake kwamba nendeni kwa akili, huko nje kuna mbwa na wachawi. Yesu asifiwe sana. Yesu anawaambia wanafunzi wake, anawapa angalizo, anawaonya kwamba wanapotembea inabidi wasitembee kana kwamba wao wapo sehemu huru, hakuna kitu ambacho kinaweza kikawadhuru. Hapana, anawapa angalizo. Sio kwamba mtu mwingine anasema kwani Yesu anawaambia hivyo wakati alikuwa na mamlaka ya kuzuia. Hapana, kuna wakati mwingine Mungu anaona hatari, lakini anakupa angalizo uchukue hatua, kwa sababu wewe umeumbwa, wewe na mimi tumeumbwa tofauti na wanyama wengine ambao hawana uwezo wa kung'amua. Yesu asifiwe sana. Sisi tumeumbwa tofauti na vitu vingine, japokuwa kuna viumbe vingine ukiona labda ni mnyama na naye sehemu kama kuna hatari anaweza kafika sehemu akarara asiende kabisa. Ukilazimisha kumpiga hawezi kutoka pale. Kwa nini? Wengine Mungu amewapa uwezo wa kutambua, lakini pia hawana uwezo wa kuelewa na kusema kama mimi tunavyozungumza hivi na kutazamana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Muulize rafiki yako, je, wewe unaambatana na watu sahihi? Saidia kumuuliza rafiki yako, wewe unaambatana na watu sahihi? Wewe unaambatana na watu sahihi? Yesu asifiwe sana. Kuna wengine bado hawajasema. Je, muulize rafiki yako, wewe unaambatana na watu sahihi? Je, watu sahihi ni akina nani au ni watu gani wanazungumziwa? Kwamba watu sahihi ni akina nani kuambatana nao? Watu sahihi ni wale watu ambao wana maono ya kimungu ndani yao. Watu sahihi ni akina nani? Ni wale watu ambao wanatembea katika maono ya Mungu. Ni watu ambao wanatembea wakiangalia kesho yenye ushindi. Ni watu ambao wanatembea akiangalia, anaona hii shida ulionayo mwana wa Mungu ni ndogo sana. Una shida fulani kweli umekabwa, lakini yupo Mungu ambaye anaweza kumaliza hili jambo. Ni kweli tuna mchango, tunabidi tufike sehemu fulani. Tutafikaje mahali hapa? Mtu mwingine mwenye maono ya kweli akiangalia anasema, usijali hapa tunavuka tu mwana wa Mungu. Hili jambo tunatoboa ndugu yangu, usijali. Ni mtu ambaye ana maono ya kesho. Kuna watu wengine hata liwe ni jambo dogo la aina gani, anasema hili jambo kwa kweli haliwezekani. Kuna watu wengine hapo duniani kwa ajili ya kukatisha watu wengine tamaa. Na sio kwamba labda usije ukajua kwamba unapokuwa unatembea na watu kwamba wote mpo njia moja. Hapana. Kuna wengine mnapokuwa mnatembea, wengine wapo nyuma wanavuta mrudi nyuma. Wengine yupo mbele kwa ajili ya kupoteza direction yako. Mwingine unaona kabisa mpo kwenye mstari mmoja, kumbe yeye yupo kwa ajili ya kupoteza. Haleluya. Kwa maana yake wewe usipokuwa makini utajikuta unatoka kwenye reli, unatoka kwenye njia. Baada ya kusogea mbele, kusonga mbele, na wewe ukimfuata yule mtu, mwisho wa siku unapotea. Maana na ndio maana ya makanisani, ukiona mtu ambaye alikuwa labda kiongozi fulani au mchungaji fulani ameokoka kanisani vizuri, akidumbukia dhambini akaanguka, kuna watu wengine huwa wanaenda na mchungaji. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale watu waliweka matumaini wakamwangalia mtu na sio Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu waliweka muda wao au matumaini kwa watu, lakini Biblia inakataza, inasema alaaniwe yule mtu yule amtegemea mwanadamu na kumfanya mtu kwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Yesu asifiwe sana. Kumbe inabidi sisi mawazo yetu na akili zetu tumwangalie huyu Mungu wa mbinguni, tumwangalie huyu Mungu aliyetuumba. Haijalishi na maono ya mwaka gani. Yamkini mwingine anasema mimi nikimaliza chuo naenda kufungua labda duka la milioni 20, lakini ukiangalia unaona anakiangalia na moja ABCD, mwingine anasema wewe hutaweza. Kuna wengine hapo hapa chuo anasema eti mtoto fulani ameenda kusoma naye, Shawambia huyu hataweza. Mshinda fulani yeye atawezaje bwana? Yeye atawezaje? Yesu asifiwe sana. Kwa jina la Yesu nawaambia huyo mtu mimi nitafika na kusonga mbali, maana mwamini Mungu, namtegemea Mungu aliyeniumba. Mungu yupo pamoja nami, hatoniacha bali kinga na mwokozi wa maisha yangu. Haleluya.